Tulianza kama sijakosea mwezi wa 4 mwaka jana mpaka sasa hivi. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Binafsi nimejifunza mbinu nyingi mpya. Wakati mwingine nilikuwa maswala ninapokuwa ninafikiria labda ishu za kazi, maswala ya kazi na kitu kiko mbele yangu, mara nyingi nilikuwa nakiangalia kwa upande wa positive tu, yani upande kwamba nitafanikiwa, nitafanikiwa. Lakini nikaja nikafundishwa kwamba wakati mwingine hicho kitu ambacho unafikiria utafanikiwa unaweza usifanikiwe, na pale ambapo hautafanikiwa ufanyeje? Sasa tunapofikia hatua kwamba hujafanikiwa, unaanza kupaniki, alafu unarudi nyuma. Lakini kumbe hicho kitu ungekiplani kwa pande zote mbili kwamba sasa ninakwenda kufanya hivi, ina matokeo yanaweza yakawa hivi au yakawa hivi, na kama yatakuwa sivyo nilivyokusudia, natakiwa nirudi nyuma, nijipange tena mimi na subordinate wangu na kuona ni mbinu gani tutachukua sasa ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo ni kitu kimojawapo ambacho nimejifunza na nikakifurahia sana, na ile ilikuwa inaitwa Leading for Result. Na mimi kama kiongozi nataka kuongoza kwa mafanikio.
Katika moduli zote tulizojifunza, moduli mbili za mwisho, yani moduli ya 8 na hii ya 9 tulionayo, ni moduli ambazo kwangu mimi nimezipenda zaidi. Kwa sababu moduli iliyopita tulikuwa tunajifunza mambo ya mawasiliano ndani ya taasisi. Na tunajua kwamba mawasiliano ndani ya taasisi ni jambo la muhimu sana ili taasisi iweze kufanya mambo yake kwa ukamilifu, iweze kutimiza yale malengo yaliyokusudiwa. Swala la mawasiliano ni jambo la muhimu sana. Lakini moduli tulionayo sasa hivi inahusu rasilimali watu, namna ya kusimamia rasilimali watu ndani ya taasisi. Na mimi kama mkuu wa rasilimali watu wa jeshi la polisi, ni moduli ambayo nimeona kwamba ina manufaa makubwa sana kwangu mimi katika utekelezaji wa majukumu yangu ya kila siku. Mifano mingi inayotolewa ya walimu wanaotufundisha, mifano mingi wanayoitoa ni ile ambayo inachukua nafasi zote, level ya kitaifa na hata level ya kimataifa. Kwa hiyo nimepata nafasi nzuri ya kuweza kuelewa swala zima la uongozi katika perspective nzuri zaidi.
Mambo ni mengi nimejifunza na pengine nimeanza kufanya nayo kazi. Kwa mfano mpango kazi kwa kweli ni jambo muhimu sana, nimejifunza namna gani unaweza kuandaa mpango kazi. Lakini kuna vitu vingine ambavyo ni pengine furahia zaidi. Kwa mfano, namna gani unaweza kuandaa programu ya uwajibikaji kwa labda viongozi wenzako, yani yeye anapaswa afanye vipi na yule askari wa chini kabisa naye anapata kitu chake cha kufanya, ili mwisho wa siku muweze kupimana kwa umoja wenu.
Kilichonivutia ni kwamba mafunzo haya naona kwamba ni muhimu sana kwa jeshi la polisi ili kuweza kuboresha utendaji wa kazi za polisi. Mabadiliko nimeyaona kwa sababu yamesaidia sana katika utendaji wangu wa kazi, kwa sababu mambo ambayo nayafanya kimikakati. Kwa hiyo nikiwa na mikakati imenisaidia sana kupunguza uhalifu ambao kama mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Arusha imenisaidia sana katika kupambana na uhalifu. Kwa hiyo kiwango cha uhalifu kimeshuka, na niseme tu vile vile yamenisaidia kuongeza maadili ya kazi zangu, sio mimi peke yangu, lakini vile vile kwa watendaji naoongoza. Kuna module ambayo inahusiana na maadili ya uongozi, yani leadership ethics. Nimeipenda sana kwa sababu bila kuwa na maadili, kiongozi bila kuwa na maadili hata uwezo ukafanya kazi kwa mujibu wa sababu kwa maadili ni injini ya kusukuma maendeleo au utendaji bora wa kazi, sio kazi tu za polisi basi, lakini kazi zingine zote zinategemea kiongozi uwe na maadili uweze kufanya kazi zako vizuri.
Tangu nimeingia katika kozi hii nimeona mabadiliko makubwa sana.
Kwanza tulipoanza kozi hii, kitu cha kwanza challenges ambazo jeshi la polisi lina face na ni namna gani unaweza kuface zile challenges. Lakini baada ya hapo sasa wanasaisha kwa system ambao watu wa uongozi wenyewe wanafahamu, wanajua na wanakupa sasa ripoti yako kuonyesha kwamba wewe ni kiongozi wa namna gani, una weakness za namna gani na una strengths za namna gani. Na kuanzia pale sasa ndio walipotuambia kwamba sasa you have to work on your strengths and your weakness. Kwa mfano nakumbuka weakness moja wapo ambayo niliambiwa ninayo mimi ni lack of feedback. Ina maana feedback kwa top management na feedback kwa subordinate wangu. Kwa hiyo kila nilipokuwa nafanya kazi zangu, nikija kusoma kozi, nikirudi mkoani, nageza subordinate wangu wote na wapa feedback ya nini tunachokifanya, wapi tunakwenda, malengo yetu ni nini, na mimi ninawafundisha na kuwa mwalimu sasa.